Mbio fupi za kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa, na kuanzia wiki ijayo tutakuwa na tukio muhimu sana la kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo naomba nisisitize sana tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe katika mitaa yetu ili tuweze kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Lakini vile vile kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisisitize wale wenye umri wa miaka 21 wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, kurejesha fomu ili waweze kugombea uchaguzi. Na tuna nafasi tatu muhimu. Nafasi ya kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ule mtaa unaoishi. Nafasi ya pili ni wajumbe wawili wanawake ambao ni wajumbe wa kamati ya mtaa, na wajumbe watatu ambao tunasema wajumbe mchanganyiko, wanaweza kuwa wanawake au wanaume.
Ndugu zangu, mazoezi ni afya, mazoezi ni uhai, mazoezi yanaleta umoja. Ukitoka kutoka jasho kama hivi, alafu ukienda kuoga mwili unasikia baridi kabisa. Sasa tupate walau dakika 5 kwa siku tuwe tunatoka jasho, tutakimbia sana magonjwa yanayoambukiza. Niwaombe sana watu wa Morogoro, afya zetu imara hujenga uchumi imara. Kama afya zetu zitakuwa legelege, na uchumi wa watu wa Morogoro utakuwa lege. Ndugu zangu, tumekutana hapa makhsus kama mabango yetu yanavyozungumza. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunafahamu Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Viongozi wake wanatokana kwa ridhaa ya watu. Kwa hiyo naomba sana wakazi wa wilaya ya Morogoro, tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 tujitokeze kwa wingi kujiandikisha. Nitumie hadhara hii kuwashawishi nyie na kwenda kuwashawishi wenzenu majumbani mwenu, kwenye vijiwe, kwenye michezo yetu, tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 tujitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili tupate fursa ya kujiandikisha. Lakini tukishajiandikisha tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na zoezi la ukamilifu kwa maana ya upigaji kura. Niwatie moyo wale wenye sifa za kugombea, nendeni mkagombea. Wale ambao mnawaona kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu na kwenye vitongoji vyenu wana sifa, washawishini wakagombea. Kufanya hivyo tutalinda maslahi ya taifa letu, tutalinda miradi yetu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi kwenye mitaa yetu. Lazima tupate viongozi ambao watatuongoza katika maeneo yetu, katika kutuunganisha sisi wana Morogoro, kuhakikisha wanaipambania amani ya watu wa Morogoro. Dr. Samia oye! Kujiandikisha oye! La mwisho na la muhimu, tuliokuwepo hapa asilimia kubwa ni vijana, na tunafahamu wote mikopo ya asilimia 10 ilisitishwa. Ilisitishwa kwa sababu mahususi kabisa, wale ambao waliokuwa na sifa hawapati. Sisi baadhi ya watumishi tulikuwa tunatumika kutengeneza vikundi hewa ambavyo havinufaishi wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua kusitisha ili tupate utaratibu mpya. Sasa niwape habari nzuri kutoka kwenu. Mikopo ile imerudishwa na tayari tushapewa maelekezo tuianze kuitoa kwa utaratibu. Kwa hiyo niwaombe watu wa Morogoro, nendeni mkajisajili kwenye vikundi vyenu. Na habari nzuri zaidi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza umri wa ujana, kwa maana kulikuwa na malalamiko mengi, watu wanaogopa ni miaka 18 mpaka 35. Dr. Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha vijana na ameongeza umri kuanzia miaka 18 mpaka 45. Nani kama Samia?
45 kuja mpaka 18 ni kijana na ana sifa. Kaeni kwenye vikundi mkope fedha hizi, ni za kwenu, ni kodi zenu. Masharti ya fedha hizi mkizipata, sio kwamba mnaenda kucheza vigodoro ama mnaenda kucheza tokomile au mnaenda kunywa ulanzi. Hapana. Fedha hizi zinabidi ziingie kwenye maendeleo, ziingie kwenye mzunguko. Nyie mnakopa na wenzenu wanazisubiri kukopa. Kwa hiyo niwaombe wale watakaopata bahati ya kukopa fedha hizi wazifanyie mambo yanayohitajika ili warudishe fedha hizi na wenzao waweze kukopa. Dr. Samia oye! Wana jogging oye! Wana jogging wote, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, achenyosha mchawi. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Nikisema Samia mnakwenda mnasema Morogoro, tunakwenda hivi na hivi. Samia! Samia!